Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana katika himizo letu hii leo, ambapo basi of course kuna mengi ambayo tuliweza kujifunza jana, lakini basi leo nataka tujifunze jambo lingine tofauti kidogo tu tunapozidi pale kwa pamoja. Naam, tutakuwa nasoma kitabu cha Wakorintho wa pili, 2 Corinthians sura yake ya 5 mstari wa 19 na 20. 2 Corinthians chapter 5 verse 19 and verse 20. Naam, Biblia yasema vipi? Ruhusu tusome pale Wakorintho wa pili katika Biblia pale na Biblia hapa kubwa, tusome pale kwa moja, na naposoma labda kama bado na nakili chini unaandika pale, kumbuka basi kwenye himizo hii leo ni mimi hapa VMM, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Kuna link hapa juu, just copy and share, alafu weka comment yako hapa chini. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, na iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Iwapo ungependa kusemezana nami, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Niruhusu basi tuweze kusoma 2 Corinthians chapter 5 verse 19 and 20. Biblia inasema vipi? Mstari wa 19 kwamba unaweza kaanzia mstari wa 18, lakini ruhusu tuanzie mstari wake wa 19 ama tuanze mstari wa 19, naam, kwa ajili ya muda wetu. For God was in Christ reconciling the world to himself, no longer counting people's sins against them, and he gave us this wonderful message of reconciliation. Verse 20. So we are Christ ambassadors. So we are Christ ambassadors. Nataka utilie mzito hapo zaidi pale. So we are Christ ambassadors. God is making his appeal through us. We speak for Christ when we plead, come back to God. Kwa hivyo we speak for Christ. We speak for Christ, I mean. Kwa hivyo naposoma pale napata kwamba Mungu ametufanya kuwa mabalozi. Ambassadors kwa Kiingereza, ukiweka kwa Kiswahili ni mabalozi, ambao basi ni mabalozi wema. Na nataka tupate kuelewa zaidi kindani. Niruhusu tuombe kwanza. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa neno lako siku ya leo. Tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi. Wacha Roho wako Mtakatifu Bwana ajifunue kwangu na kuniwezesha kunipa usemi ambao ni kulingana na neno lako, kulingana na maandiko ambao Bwana umekusudia siku ya leo. Asante Yesu, maana unaweza, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Now, napoangalia pale katika andiko hili, Biblia inaongea kuhusu kwamba sisi ni mabalozi. Na nikawa natafakari tu katika research ya kwangu kidogo kutaka kuelewa mabalozi ni watu aina gani. Unajisikia kama taifa tofauti tofauti, unasikia balozi wa Kenya katika nchi ya Uganda, balozi wa Marekani katika nchi ya Kenya, balozi naam na kadhalika. Kuna mabalozi mbalimbali. Naam, na nikawa naelewa kwamba kuwa balozi ni ile hali ya kuwakilisha eneo fulani, kuwakilisha watu fulani, kuwakilisha kabila fulani, kuwakilisha taifa fulani. Na Mungu ametufanya mabalozi. Ni kumaanisha kwamba mabalozi wanapopelekwa mahali, wanafanya vitu ambavyo si vyao tu, wanafanya vitu ambavyo yule aliyewatuma aliwatuma kufanya. Kwa mfano, wakati tu mabalozi wa Yesu, kile ambacho tutafanya hapa duniani si kile ambacho tutataka kufanya. Tutafanya kile ambacho Yesu angefanya angalikuwa hapa, lakini tutafanya on his behalf. Tunapofanya sema lolote tunasema on his behalf. Tunapofanya lolote tunafanya on his behalf. Na wacha nikueleze. Balozi anapotuma hapa, unajua ukienda katika usikie ubalozi wa Marekani, ukifika pale kuna vitu kadha wa kadha ambavyo nataka tuelewe. Naam, balozi anapokuja hata akiwa hapa nchini Kenya wa taifa lingine, halipwi in Kenyan currency. Analipwa katika currency za nchi ambayo imemtuma. Kama vile ni Marekani, analipwa in terms of dollars. Despite the fact that ako nchini Kenya, lakini anafanya kazi nchini Kenya, anawakilisha taifa lao nchini Kenya, lakini analipwa in dollars. Kwa sababu analipwa, kama ingekuwa ni kutoka Afrika Kusini, analipwa in South African rands na kadhalika. Kwa hiyo basi utapata kwamba kama ingekuwa kutoka Nigeria, ingekuwa analipwa in Nigerian naira.
Kwa hiyo basi utapata kwamba analipwa kwa fedha za country ambayo imemtuma. Nasi pia tulipo hapa duniani, wacha nikwambie, malipo yetu si ya vitu vya hapa duniani. Maana sisi tumetumwa tu na Mungu, sisi tu mabalozi, kwamba Mungu anatulipa na currency za kwake. Wakati mwingi tumepotea, tumefika mahali tukakasirika kwa sababu kuna mambo fulani hayajaenda vizuri. Lakini nataka ukumbuke kwamba tunalipwa si kwa currency za hapa duniani. Watu wanaweza kafika mahali wakakuchekelea, hauna, uko vile, lakini malipo yetu ni kwa currency za kimbinguni. Naam, acha niendelee zaidi. Balozi anapotumwa, akikuja kama humu nchini Kenya, itabidi taifa ambalo lilimtuma lipeane ripoti, credentials zake zapelekwa State House kwa rais, kwamba huyu ndiye ambaye sasa ni balozi wa taifa letu katika taifa lenu kwa muda fulani. Kwa hivyo credentials zake zinapelekwa kwa ofisi ya rais. Zinapopelekwa pale, unapata kwamba rais akiwa na tatizo lolote na ambassador ambaye ameletwa humu nchini, hawezi kwenda kumface yule ambassador amwambie wewe hivi na vile. Anafanya nini? Anaongelesha taifa ambalo lilimtuma hapa. Kwa mfano, akiwa na issue na rais na ambassador wa Marekani, itabidi aongee na Rais Trump amwambie ambassador ambaye alikuja hivi na vile. Kwa hivyo hataongea na huyu. Na ndiposa basi wakati mwingine tunashughulika na vitu ambavyo havifai. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyekutuma, ndiposa maandiko anasema vipi? Kwamba kazi naam, vita si vyetu bali vita ni vyake. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyetutuma ndiye anapigana hivyo vita. Yule ambaye ametutuma ndiye ambaye yule anakushtaki afaa aende kwake. Kwa hivyo si kwako. Kuna vitu ng'ang'ana navyo hapa duniani lakini si vyetu. Nataka tambua kwamba sisi ni mabalozi. Tupate kuelewa jina hilo ubalozi vizuri. Naam. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinang'ana. Kuna mtu ambaye hujalala usiku kucha, kisa na maana ni kwa sababu ya vita ambavyo vinapigwa na kadhalika. Na kuambia kwamba vita hivi sio vyako, vita ni vya yule aliyekutuma, maana wewe ni balozi. Haikuandikwa kwa Biblia hapa by mistake. It is not by mistake. Kwa hivyo wewe ni balozi. Usifike mahali ukaanza kupigana vita visio vyako. Usifike mahali ukaanza kushughulikia hali isiyo yako. Acha, unajua hivi, balozi anapoongea, balozi wa, natumia nchi ya Marekani, maana sote tuelewa. Balozi wa Marekani anapoongea ni nchi ya Marekani imeongea. Akisema chochote ni nchi imeongea. Kwa hivyo utasikia kwa taarifa akisema taifa la Marekani limeunga mkono ama limetoa risala za rambirambi ama limempongeza so and so. Na saa hizo si kwamba ni Marekani alienda kule wakapata habari. Balozi wa Marekani ametoa ripoti kwa niaba ya taifa lake. Hivyo basi anaposema hivyo ni taifa limeongea. Kwa nini? Kwa sababu hajakuja kivyake, amekuja kuwakilisha taifa lake. Amekuja kuwakilisha aliyekutuma. Nataka tuelewe. Na ndiposa basi nawe pia, na wewe na mimi, sisi ni mabalozi. Tunawakilisha yule aliyetutuma. Swali ni je, yale unayoyasema, Mungu angalikuwa hapa mwenyewe angesema hivyo? Angeside na wewe, akubaliana na wewe, aseme kabisa kweli hivyo ndio ilikuwa niseme? Ni kweli kwamba atakubaliana na wewe? Nataka utafakari zaidi kuhusiana na hilo. Naam. Tunapozidi pale kwa pamoja, nataka tuzidi kutafakari zaidi kuhusiana na ubalozi, tupate kujua. Naam, balozi anapokuja humu nchini, utapata kwamba akija pale, pahala ambapo anaishi kwa ubalozi, tuseme kwa ubalozi wa Marekani. Ukienda pale kwa ubalozi wa Marekani, licha kwamba anaishi nchini Kenya, utapata kutambua kwamba huyu ako Kenya, lakini ukiingia pale katika ofisi zao pahala ambapo ziko nchini Kenya, lakini ukiingia hapo umeingia Marekani. Oh, nikawa natafakari watu wangapi wamefika US na wajui wamefika. Yaani ukifika tu pale kwao umefika. Ukifika kwa ile ya Britain umefika kule. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya kosa lolote alafu utoroke by good luck uingie katika ubalozi wa nchi yoyote pale, haifai ushikwe kwa sababu na jeshi la Kenya. Wale ambao wanastahili kushika basi ni wanajeshi wa nchi hiyo. Maana tukiangalia balozi akiwa humu nchini analindwa. Kwa mfano kama ni balozi wa Marekani, analindwa na majeshi ya kule Marekani, si wa Kenya. Wakenya wataajiriwa tu labda kidogo waongeze, lakini wale wanamlinda kwa sababu uko katika territory ya Marekani. Ushaingia pale, uko katika territory ya Uganda, uko katika territory ya Tanzania, kwa hivyo ushaingia pale. Naam, kwa hiyo basi balozi unapoangalia ni vitu vingi tu, naweza toa mifano nyingi kulingana na balozi, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo nataka tupate kutambua kwamba wewe ni ambassador, wewe ni balozi. Kuna vitu ambavyo haifai vikushike, kuna vitu ambavyo haifai vikuharass kwa sababu wewe si wa hapa duniani. Wakati uchumi unasumbua wengine, wewe si wa hapa.
Uchumi wako ni wa mbinguni. Unapata kwamba Mungu anakuwezesha. Have you ever seen, unapata kwamba kuna watu ambao wakati wengine wanahangaika, sijui hali ya uchumi kwaje na kadhalika. Kuna watu ambao wako sawa, maana wameelewa kwamba ubalozi wao ni balozi, the ambassadors of Christ. Na vile vile pia nataka utambue hivi, balozi anapokuja humu nchini, balozi wa taifa kama vile la Marekani, taifa kama vile mataifa Afrika Kusini na kadhalika, balozi anapokuja hapa kuna vitu pia balozi hafanyi. Huwezi pata balozi wa nchi fulani amekuja kuwakilisha nchi mzima, alafu ndio huyo amekuja hapa, amekuja kwa mpango wa kando, amekuja hapa ana tabia chwara chwara. Hapana, ni wewe ni balozi, kuna vitabia hawezi kuwa navyo. Wewe ambaye ni balozi wa Yesu, je, wakati unapokuwa na mpango unafikiri Yesu angekuwa hapa, angekuwa anafanya the same thing that you are doing? Jipeleke kama balozi, jikalishe kama balozi, kaa vizuri, kaa visawasawa, usijichanganye changanye. Unaenda unafanya vitu vya ajabu ajabu, unaenda unapokwa maneno. Balozi anaweza kaongea yale ambayo unaongea pale, maana balozi anapoongea anajua kwamba kila ambacho anasema ni sheria. Unapofika mahali unaanza kuongea mpaka unalaani watoto wako, unaanza kuongea vibaya kuhusu wazazi wako na kadhalika, unaanza kulaani tu watu ovyo ovyo. Je, huo ni ubalozi unawakilisha? Maana kila ambacho unasema ni kama Yesu amekisema. Je, Yesu amekisema? Maana unamwakilisha hapa duniani. Are you doing the right thing? Je, unafanya kile ambacho Mungu amekusudia uweze kufanya? Haya, naongea na wewe ambaye ni balozi, ambaye inawakilisha ubalozi wa Yesu. Kwa hiyo basi wale ambao ni mabalozi, vile vile pia utapata kwamba kuna characters zingine ambazo hazifai kwa mtu ambaye ushaiona balozi wa taifa. Unajua kuna magari ambayo wanatumia, unapata kwamba gari lao si kama gari la kawaida. Unajua wengine watatumia KA, KB, KC na kadhalika, lakini lao utapata limeandikwa pale KD, KD inakuwa ni CD, not KD, ni CD, inakuwa ni country diplomat. Ni mtu ambaye amekuja kwa sababu hiyo ni country nyingine inatembea kwa country nyingine. Kwa hivyo anapokuja pale, hata pale barabarani polisi haizi msimamisha ati anamshika. Unless ni kumzuia na kasheshe ambayo inaweza ikatokea. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba ni mtu ambaye amekuja ako katika nchi na anaishi maisha tofauti. Tunastahili kuishi maisha tofauti. Usifike mahali ukasukumwa na hali, ukasukumwa na mambo mpaka unafika mahali na compromise. No, ni wakati basi tuweke msimamo. Swali najiuliza, kila ambacho wewe unafanya, tabia ambayo wewe unaonyesha, je, inaonyesha kwamba wewe ni balozi? Je, inaashiria kwamba wewe ni balozi wa taifa wa ufalme wa Mungu? Naam, kwa upande mwingine pia utapata kuna watu ambao wanafika mahali wanajiingiza kwa ulevi, unafanya vitu vya ajabu ajabu, you're driving recklessly kwa barabara. Je, hivyo ni vitendo vya balozi kufanya pale? Aha. Unajua, unafika mahali una vitabia vya ajabu ajabu. Ningependa kuambia kwamba siku hii ya leo Mungu ametuita pale mabalozi, na kuna tabia ambazo mabalozi wanastahili kuwa nazo. Kuna vitu ambavyo unajua sasa balozi wa taifa fulani hawezi fika mahali ati balozi yako hapa na anaanza kukulia, oh, sina pesa ya chakula. Hau ni kwa sababu, lakini twafika mahali, semi kwamba ni vibaya kukosa pesa ya chakula, lakini nakwambia kwamba ni kwa sababu ukielewa yule ambaye alikutuma, ukielewa yule ambaye amekuita, basi hutafika mahali uchanganye miguu. Utaweka msimamo thabiti na ujue kwamba hapa najua kwamba Mungu anaenda kunitendea. Unajua, ukiwa na imani isiyoyumbika, let me tell you, Mungu ni mwaminifu, atakutendea. I know a brother alijielewa kwamba yeye ni balozi na akaingia kwenye hoteli na akawa, of course, wakati huo hakuwa anajua, aliingia si kiujinga, sema ingia pale kiujinga ujinga, lakini aliingia pale kwenye hoteli akiwa na nia ya kununua lunch ale. Na kweli alikuwa na pesa, alikuwa na around 300 shillings, akajua hizi zitatosha. Na pale chakula by that time ilikuwa inauzwa around 230, akikula kama pilau na kadhalika, na alikuwa anapenda hiyo. Kwa hivyo yeye akaenda na akaitisha. Alipoitisha, ako pale mezani karibu kula, akaona yule ambaye alikuwa ni best couple ama ni best man wake kwa harusi ametokea kule, anamheshimu na ni mtumishi wa Mungu. Akafurahia, akamwambia, oh, sawa, karibu. Na huyo best man akawa na rafiki yake, akamwambia, akakuja mezani naye ameletewa tu chakula, akamwambia, na nyinyi tisheni chakula bana, hawezi kaa hivyo. Na akiwaambia hivyo, hata amesahau kwamba alikuwa ako na 230 shillings kwa mfuko. Alafu mmoja akasema, best man akasema, leteni receipt, mimi nataka kulipa. Akamwambia, We, nyinyi kuleni tu, the bill is on me. Alafu aliposema yakatulia, wakakula wakakula, wakielekea kumalizia bili kisha kuja, akakumbuka, kwa mfuko niko na 230 shillings, bili imekuja close to 2000.
Vitu ambavyo amekula, amekunywa soda na kadhalika, na juice I mean. Bill imepanda juu. Sasa anashindwa watafanyaje. Of course akikaa tu pale anamwamini Mungu, anaongea, akashindwa, akasema Mungu, niondoe kwa haya. Najua wewe ni mfalme, wewe ni mweza wa yote, mimi ni balozi. Na jamaa akitulia tu pale, kuna rafiki yake wa zamani ambaye alikuwa na deni lake na akamtumia. La ajabu ni exactly pesa ambazo zilihitajika kwa ajili ya kulipia hiyo bill ziliweza kutumwa kwa simu yake, na akalipa ni kama alikuwa nazo, akabaki na zile alikuwa nazo tu zikabaki kwa mfuko. Nasema hivyo kumaanisha nini? Alijielewa na akajua kwamba mimi ni mwana wa mfalme na niko hapa on an assignment, sijakuja hapa kivyangu. Na alipoamini Mungu, Mungu aliweza kumtendea. Na hii kuambia pia nawe kwamba Mungu akapate kutendea, upate kutambua kwamba wewe ni balozi. Usiishi maisha ya kiasarasara, usiishi maisha ya ovyo ovyo, unalewa na kusumbua watu, unatukana na kuongea vibaya kuhusu watu, unakaa katika mikutano ya wale ambao ni wasengenyaji. Wachana hayo, jua kwamba wewe ni balozi. Kuna tabia ambazo haifai uwe nazo. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba tukapate kuelewa hili na tuishi kama mabalozi. Biblia inasema si mistake, ilisema kwamba we are Christ ambassadors. Tumetumwa hapa tuwakilishe Yesu, tuweze kueneza Injili, tuweze kufanya kazi ya Mungu, si kufika mahali kuchanganya miguu. Unaenda kule unajifanya mtumishi wa Mungu, nia yako ni kutaka kula kondoo. Na hapana. Mungu akutusaidie tuwe mabalozi wema. Kile Yesu angefanya akiwa hapa duniani, wacha tukifanye, na kama hangekifanya achana nacho, maana wewe ni balozi. Tambua kwamba wewe ni balozi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Tupatane tena hapo kesho tukiendelea zaidi, lakini iwapo basi ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Waweza basi wasiliana na mimi pale, na pia ukumbuke kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni vema pia kuweza kutoa sadaka zako kwa uaminifu. Kwa hivyo pote pale ulipo, ni vema tuweze kutoa pale, na ama matoleo mengine yoyote ambayo unahisi pale, na Mungu akutende wema. Kumbuka basi unatumia nambari ya 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapa chini, copy the link and share, niweke comment yako pale. Nitakuwa vema zaidi. Na katika yote, tambua kwamba wewe ni balozi. Usije ukaishi maisha ya kichwarachwara tu, bali ishi maisha ya kiubalozi kwa jina la Yesu Kristo, maana umebeba ufalme wote u pamoja nawe. Kile unachosema ni sheria. Mungu akutende wema. Amen. Victor Mandala, subscribe and bye bye.